Pamoja na kufanya kazi kama mtumishi wa serikali, bado nina maisha binafsi ambapo inabidi nifanye kazi ya ziada kuweza kupata kipato zaidi cha kuweza kunifanya nimudu maisha yangu ya kawaida. Na hata hivyo, kwa umri wangu mimi naelekea kwenye kustaafu, na staafu kesho kutwa tu. Kwa hiyo ni lazima niwekeze kwenye maeneo mengine ambayo yatanisaidia niweze kupata kipato cha ziada.
Kilimo hiki kimenivutia kwa sababu nimejifunza kwa vijana wenzangu ambao kimsingi mimi naweza kusema nilichelewa, lakini wenzangu nilivyokuwa nikiwaona walikuwa kabla ya hapa walikuwa na maisha ya kawaida, lakini baada ya kuingia kwenye kilimo hiki cha parachichi maisha yao yameboreka zaidi maradufu.
Mimi nafanya shughuli nyingi sana, najishughulisha na biashara mbalimbali na hivi na vile, nimepanda miti paina, miti ya nguzo, lakini nimejaribu kuangalia kilimo hiki, nimeona kinanifaa sana.
Lakini na nimefanya kwa kiwango kizuri, na ndio maana nimekuwa kijana mfano katika zao hili la parachichi, na nimekuwa mkulima bora wa zao hili la parachichi. Nimetembea na kamati ya Bunge hususan Mwenge na vitu vingine mbalimbali. Kikubwa unapotaka kufanya kazi, kikubwa ni pamoja na uaminifu, kufanya kazi kwa umakini na kwa ubora ambao wa hali ya juu, na ndio maana serikali imekuwa ikinisupport sana. Kwa kweli mimi ni mkulima wa mazao hili la parachichi, lakini ni mzalishaji wa miche. Niliona lazima nianze kuzalisha kwa sababu tulikuta kwamba mwanzoni tulikuwa tunapata miche, kulikuwa kuna uhaba wa miche kwa ujumla. Uhitaji wa upandaji ni mkubwa, lakini miche hakuna. Kwa hiyo wakulima wengi ambao wanakuja kununua miche hapo wanauliza miche aina ya Hass tu. Ndio hiyo ambayo inafanya vizuri katika mkoa wa Njombe na katika soko la dunia, ndio ambayo inafanya vizuri. Lakini iko Fuerte na yenyewe hiyo tunazalisha kidogo sana, asilimia kubwa tunazalisha Hass.
Guswa kuja kuomba kazi hapa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, mimi ni mtu yatima, mtoto yatima. Natoka katika mazingira magumu na sina wazazi wala baba. Nimekuja hapa mwezi wa 9. Toka mwezi wa 9 nikawa najishughulisha na kubadi, kukata vikonyo, kupeleka miche shambani mpaka saizi naweza kila kitu. Napanda na badi, ndio hivyo maisha ndio yanaenda hivyo. Nawashauri vijana wa mitaani kwamba kama wapo waje hapa kwa Nemes Green Garden, anaweza akawasaidia.